Ben McCarthy anatajwa tajwa kutua Simba. Hebu unamfahamu Ben McCarthy?
Mimi namjua vizuri tu.
Eh?
Namjua vizuri.
Hivi huyu akija Simba anaweza akawavusha kweli Ben McCarthy?
Sina uhakika. Sina uhakika kama anaweza akatuvusha. Bado sina uhakika. Lakini mimi ningependelea kama ingekuwa ni maoni yangu, yule kocha wa timu ya taifa ya Madagascar ndio alikuwa anafaa zaidi kuliko Benni McCarthy.
Lakini ametambulishwa sasa Hemed Suleiman Morocco. Vipi Morocco, chuma Morocco?
Huyu Morocco ametambulishwa ni mzawa ni kwa muda, kwa sababu ukiangalia Matola ana kadi nyekundu. Kwa hiyo mechi inayokuja hawezi kusimama kwenye benchi. Lazima upate mtu mbadala ambaye anaweza kusimama kwenye benchi la ufundi pale kuwaelekeza vijana.
Lakini kwa nini Simba wasiamini sasa kocha wazawa kwamba Hemedi Morocco bwana, chukua timu ya Simba hapo tuvushe. Kama umempeleka Taifa Stars AFCON, Chani robo finali, chukua Simba hiyo bana.
Unajua sisi viongozi wetu naona kama vile wanapelekwa pelekwa na mashabiki. Ni kama vile wanapelekwa pelekwa na mashabiki. Sababu akikaa Morocco pale watu wataanza kuleta upinzani. Oh, huyu yuko timu fulani yuko hivi na hivi. Kwa hiyo na mbinu zile za Morocco mwenyewe naona sina uhakika kama zinafikia kuiendeleza Simba ifike huko tunakotaka.
Yaani Morocco mbinu zake hazitoshi kwa Simba.
Bado.
Mtu katupeleka AFCON.
Peleka AFCON hiyo unachagua krimu ya wachezaji wawili watatu kutoka hapa na hapa na hapa. Sasa uje umfundishe mtu akupeleke nchi hadi unakotakiwa. Bado. Bado. Ndio maana hata mimi mwenyewe bado nashabikia kwamba Morocco bado hawezi kutupeleka. Ila kwa kusimama mechi mbili tatu anaweza akasimama.